Ni mchezaji wa daraja la juu kama vile anavyoimbwa sana. Amecheza mechi yake ya kwanza Misri na dhidi ya Ismailia na amefanikiwa kufunga goli lake la kwanza. Mzungumzie Okrah kwa jicho lako lilivyomtizama.
Nikisema hapa sasa nimchambue Okrah, comment yenu ya kwanza kabisa pale YouTube watawauliza nyie tu, Ambangile Okrah umewahi kumuona wapi? Yaani ndio mkweli, tunajua kuna watu wananiambia Juju anapenda sana kuchambua Ulaya. Nishai kuwajibu, bro, wewe ukikaa hapo ligi ya Ufaransa unaiona, Ujerumani, Hispania, Italia, England, zile ligi zote zinaonekana. Wewe tu na remote yako, ligi zote zinaonekana. Kwa hapa Afrika ukiondoa ligi ya Afrika Kusini, angalau kidogo na Zambia, ligi zingine utakazoziona ni kwetu sisi kwa sababu tuko kwetu, pamoja labda na Champions League, CAF na kombe ya shirikisho. Ghana mtu anyambie inaonyeshwaga channel gani? Zimbabwe inaonyeshwa channel gani? Ethiopia inaonyeshwa channel gani? Sudan inaonyeshwa channel gani? I don't know, nitaonaje hao wachezaji? Sana sana tu nitaangalia zile namba zake na clip kwenye YouTube. Kama kweli ninatakiwa kumuanalyze mchezaji kwenye YouTube, kwa sababu kweli sijawahi kuona mchezaji mbaya YouTube. YouTube kila mchezaji mzuri. Kwa hiyo namba zake zile pale unaziona, yes. Nakumbuka Johan Cruyff aliwahi kusema kwenye kumuanalyze mchezaji, unaweza ukachukua namba zake alafu ukaenda kumwangalia uwanjani kuthibitisha namba zake. Ama unaweza ukamwangalia mchezaji bila namba alafu unaenda kuziangalia namba zake kuchallenge kile ulichokiona kwa macho yako. Kwa sasa hivi nimeziangalia namba za Okrah, nitataka kumuona uwanjani alafu nithibitishe zile namba zake. Kwa kwangu mimi nimejipa muda nimwangalie pia uwanjani, anacheza vipi, nafasi yake bora ni ipi, akiwa na mpira anafanyaje, bila mpira anafanya nini. Kwa vitu vyote hivyo nataka nimuone. Sasa hivi nikisema nimchambue in deep, ndio maana hata ulivyoniuliza Aziz Ki nimemchambua kwa mechi hizo mbili tu, dakika moja tu nimemaliza. Kwa hata kwa Okrah yani nitakuwa mimi mwenyewe kwanza najidanganya afu nawadanganya ambao watakuwa wanaangalia hii video. Yaani hapa nitakuwa nawadanganya kweupe mchana kabisa kwa sababu sijawahi kumuona. Nitamchambua vipi mchezaji ambaye sijawahi kumshuhudia uwanjani akicheza? Nafikiri hata kwa wana Simba wote watakuwa tu wanatamba tu, lakini mimi nimuulize mshabiki wa Simba yoyote nimwambie Okrah anachezaje? Ah bana kapiga goli 14, anachezaje? Hakuna majibu. Kwa kama mtu huyu hana jibu, mimi jibu hilo nitalitolea wapi? Kwa binafsi hata mimi analysis yangu ya Okrah itakuja nikianza kumshuhudia katika ligi yetu na mashindano mbalimbali akiwa na uzi wa Simba.
Na ndio hivyo hivyo tutafanya hadi kwa Manzoki.
Kwa wachezaji nafikiri wote wote. Kwa mfano, nakupa tu mfano rahisi. Kwa mfano hata Bigirimana siwezi pia kumuanalyze sana. Kwa nini unajua? Kwa sababu alipokuwa Newcastle, na huu ni ukweli, alivyokuwa Newcastle, macho mengi ya mashabiki wa soka Yohan Cabaye. Sijui akina, yani wale wachezaji ambao walikuwa wakubwa, wale nyota. Siamini kama kulikuwa na Mtanzania jicho lake kubwa lilikuwa kwa Bigirimana. Siamini. Kwa sababu ni mchezaji, yani hata alikuwa mweki benchi, hata Vino Mwanita yule Mdachi ambaye alikuwa anacheza kwenye midfield alikuwa mweki yule. Kwa hiyo naye alikosa nyingine anaingia labda ama labda UFA nini. Kwa hiyo ilikuwa ngumu. Kwa hiyo hata sasa hivi pia Bigirimana nataka nimuone upya tena hapa. Kwa hiyo sio huyo tu, yani mimi wachezaji wengi. Mchezaji ambaye wa kigeni naweza nikamuanalyze Akpan. Sababu nimemwona Coast. Nimemwona Coast anacheza. Kwa hiyo nitamuanalyze. Lakini kwa wachezaji ambao sijawahi kuwaona na muanalyze vipi? Yaani position yake bora ni ipi? Anafanya nini akiwa na mpira, ana mpira, nini anachokifanya? Labda timu yake ikiwa inashambuliwa anakaa wapi? Au yeye akiwa anashambulia. Yaani ni vitu ambavyo hata leo hii kwa mfano mtu angeniambia nimchambue Makambo ningeweza, kwa sababu aliwahi kuja Tanzania akaondoka. Kwa wakati anarudi mtu akiniambia muanalyze tena, ningemuanalyze Makambo based na nilivyomuona Yanga, sio alivyokuwa Horoya. Sababu Horoya nimemuona mara ngapi? Kuna ligi ya Guinea ambayo inaonyeshwa? Hakuna. Kwa ningemuona wapi? Kwa ningemuanalyze based na vile nilivyomuona alivyokuwa Yanga, sio tu baada ya kuondoka kwenda Horoya. Kwa hata mimi rai yangu kwa mashabiki wa soka, tuhifadhi maneno, tusiwa pressure sana wachambuzi ama hata sisi wenyewe mashabiki wa mashabiki kujipa sana yani pressure. Ligi itaanza, tutawashuhudia wachezaji uwanjani watacheza, and then tutapata muda wa kuanalyze nini wanachokifanya bora, mapungufu yao, nguvu yao iko wapi.
Bernard Morrison, unaamini ni nafasi yake ya mwisho kuchezea vilabu vikubwa hapa ndani?
100%. Lakini kwa jinsi anavyomjua ujanja wake Morrison, wewe Anaweza tu yeye shangaa pinduka huko atakaibukia Azam fresh tu. Yaani inawezekana kabisa.
Unaamini sasa hivi Morrison ni kitu gani akizingatie sana, kwa sababu kama unavyosema hii ni nafasi yake ya mwisho?
Kitu muhimu kwa mchezaji yoyote ni performance. Basi. Kwa Morrison nini anatakiwa kuzingatia? Performance. Performance yake ndio itafanya aimbwe au azomewe. Full stop.
Kwa labda nidhamu yake.
Wewe nidhamu ujue ni neno pana sana. Kwangu mimi nidhamu kwa Morrison hudhuria mazoezini, umeambiwa nenda kambini, nenda kambini. Kocha akakwambia sasa hivi hutakiwi kupanda, tu stick kwenye plani, stick kwenye hiyo plani, perform uwanjani. Kwangu mimi ndo ni nidhamu. Akinipisha mimi hapa nikimwambia shikamoo akinichunia, I don't care. Kocha akamwambia kocha shikamoo hajaji, I don't care. Umekuja mazoezini, yes. Umetrain vizuri, yes. Tumekwambia kwenda kambini, umeenda, ndio. Uwanjani performance level yako iko juu, ndio. That's enough. Yani enough. Hayo mambo mengine huko sijui kamzomea mtu, kacheza mziki, I don't care. Kwa sababu hiyo ni binadamu yeye, mambo yake ya nje. Lakini as a footballer una train well, unahudhuria mazoezini, kambini unaenda, unaheshimu wachezaji wenzako, unafanya kazi uwanjani, nikikupa maelekezo ya kimbinu unayatekeleza uwanjani. As full stop. That's the football player. Hayo sijui kacheza kafanya nini, that's none of my business. Mimi haya ni hata kidogo.
Story kubwa tumalize kuhusiana na goli bora ambalo yuko Pepe Ousmane Sakho, na nafikiri wapo kwenye top 3.